Harakati za Mwaikenda zinaendelea kukuletea yaliyojiri wakati wa uzinduzi wa kampeni ya utoaji wa msaada wa kisheria na uzinduzi wa kamati ya haki na sheria ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT katika viwanja vya Chinangali jijini Dodoma. Na hapa nawaletea naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya haki na sheria ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Zainab Katimba akielezea mpango wa kuanzisha kanzi data ya mawakili wanawake watakokuwa wanatoa msaada wa kisheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yako ya utekelezaji iliteua kamati mbalimbali, na miongoni mwa kamati hizo ilikuwa ni pamoja na kamati ya UWT ya Haki na Sheria ambayo mimi ndiye mwenyekiti wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hii ulituagiza kazi. Kamati yako ya utekelezaji ilikaa kwenye vikao, lakini mlituagiza kazi kwamba tufanye maandalizi na UWT iwe ni sehemu ya kuunga mkono jitihada kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kampeni yake ile ya Mama Samia Legal Aid. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmetuagiza kwamba kampeni hii ya Mheshimiwa Rais inaenda kuwasikiliza wananchi na kutoa msaada wa kisheria. Na sisi tukiwa kama jumuiya ya wanawake, jumuiya ya wanawake ambayo inasimamia masuala ya ustawi wa wanawake katika nyanja zote za uchumi, za kisiasa, lakini za kijamii, na sisi tuwe sehemu ya kuunga mkono jitihada hii ya Mheshimiwa Rais, na sisi tufikie makundi yale ambayo hayatofikiwa katika kampeni hii ya kutoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, siku hii ya leo tumekusanyika hapa ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo yako, utekelezaji wa maagizo ya kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa ya kufanya kampeni mahususi ya kufikia makundi mbalimbali ya wanawake katika jamii, lakini na watoto, kutoa huduma ya msaada wa kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku hii ya leo tumepata ushirikiano mkubwa wa wenzetu ambao tunafanya nao kazi katika kutoa msaada wa huduma ya kisheria. Wapo ndugu zetu kutoka LSF. LSF wanashirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria katika kusimamia na kutekeleza kampeni ya Mama Samia Legal Aid. Kwa hiyo leo hii tupo nao hapa. Wapo wasaidizi wa kisheria tangu asubuhi wamekuwa wakihudumia wananchi. Wananchi wanafika, wanahudumiwa, wanaondoka. Lakini tuna ndugu zetu wa TAWLA ambao ni chama cha mawakili wanawake. Wapo hapa pamoja na sisi, wanahudumia wananchi. Wananchi wakifika wanahudumiwa changamoto zao, wanaenda. Lakini kwa kutambua kwamba katika utoaji wa huduma za msaada wa kisheria tunahitaji na wadau wengine muhimu, na ndio maana siku hii ya leo tupo na ndugu zetu wa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani, dawati la jinsia, wapo hapa pamoja na sisi kutokea polisi, na wenyewe wamekuwa wakipokea wananchi kuwasikiliza na kutoa huduma ya msaada wa kisheria. Lakini tunao uwakilishi kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali, yani DPP, lakini tuna uwakilishi kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna wadau wetu wengine ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Tuna wizara, tuna uwakilishi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Zanzibar, lakini tuna uwakilishi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ambayo ni ya upande huu wa Tanzania bara. Kwa hiyo tunashirikiana kwa pamoja. Lengo ni kuhakikisha tunatekeleza maagizo tuliyopewa nanyi viongozi wetu wa UWT ya kuhakikisha tunafikia makundi mbalimbali ya wanawake lakini watoto katika jamii kutoa huduma ya msaada wa kisheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli hii tutaizindua rasmi leo na wewe ndio mgeni wetu rasmi. Tunatarajia utatukatia utepe ili kuashiria kwamba tumeanza rasmi kama UWT kutoa msaada wa kisheria. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli hii ni endelevu, kwa maana leo tumeanza hapa Dodoma tukiwa tuna lengo la kufika katika mikoa yote ya Tanzania tukishirikiana na wenzetu wa upande wa Zanzibar. Lakini pia tunatarajia kwamba sisi kama UWT tunakusanya kwa wakati huu kanzidata ya mawakili ambao wapo ndani ya Umoja wa Wanawake Tanzania, lakini na wale ambao wanataka kushirikiana na UWT. Tunatengeneza kanzidata ya mawakili hawa ili pale tunapoendelea na kampeni hii ya kutoa msaada wa huduma ya kisheria katika maeneo mengine ya nchi, tuwe tuna timu ya kutosha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza maagizo yako na kutekeleza maagizo ya kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa, tunakusudia na ni mpango tunauweka kabisa mpango kwamba kila mwisho wa wiki ya mwezi katika kila mkoa tutakuwa na mawakili wetu hawa wanawake wakishirikiana na wadau hawa tunaofanya nao kazi LSF, lakini TAWLA, watatoa msaada wa kisheria katika mikoa hii waliokuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili tunataka liwe kubwa. Tumeanza hivi, mwanzo tunaweza tukauona ni mdogo, lakini huu mwanzo ni mkubwa sana, kwa sababu kuwa na wadau hawa wote, kushirikiana nao na kutengeneza mpango wa pamoja, dhamira yetu ni moja tu, ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ameonyesha njia, ametambua Watanzania wapo wanaohitaji huduma ya msaada wa kisheria, na ndio maana ameanzisha kampeni mahususi hii ya Mama Samia Legal Aid Campaign, na sisi tunaiunga mkono kwa maelekezo ya Umoja wa Wanawake Tanzania chini ya usimamizi wako wewe kiongozi wetu mwenyekiti wa UWT Taifa Mama Mary Chatanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na programu hiyo, program nyingine mahususi ambayo sisi kama kamati kwa maelekezo yenu ninyi viongozi wetu wa UWT ni pamoja na program mahususi ya kufikia kundi maalum hili la watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa wananchi wamefika leo, wameanza kupewa msaada wa kisheria, lakini tumebaini na tunaona kwamba changamoto za ukatili wa kijinsia na changamoto za ukatili hata kwa watoto kwa kweli zinahitaji kuwekewa msukumo mkubwa sana.
Katimba akimwagia pongezi mwenyekiti wa UWT Taifa Mary Chatanda kwa kuwa kinara wa kupaza sauti kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia anapokuwa katika mikutano mbalimbali yake nchini.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ziara zako umekuwa ukizunguka Tanzania nzima na tumekuwa tukikusikia. Umekuwa ukipaza sauti kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia ikiwa ni pamoja na ukatili kwa watoto. Umepaza sauti na kuwaelimisha wananchi na hasa wazazi na walezi kufanya jukumu la msingi la kuwalinda watoto wetu. Watoto wetu hawa wakiachwa wakatiliwe, wafanyiwe matendo ya ukatili katika umri huu mdogo, tunajenga taifa la Watanzania wasiokuwa na kujiamini, ambao wamepitia matendo ya kikatili ambayo yatawaondolea hata ubinadamu hapo baadaye. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, umeweka msisitizo mkubwa sana katika eneo hilo. Tumesikia viongozi mbalimbali katika ziara zako wakizunguka, tunamsikia katibu mkuu wa UWT unawaelekeza wanazungumza, lakini tunamsikia makamu mwenyekiti akizungumza kila akikutana na wananchi. Mmekuwa ninyi viongozi wetu mkipaza sauti kuzungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia na hususan kwa watoto. Kwa hiyo kwa muktadha huo, sisi kama kamati tumetengeneza program maalum ambayo kwa mwongozo wenu tunataka tuone hawa watoto wanafikiwa katika shule, Waliopo huko katika mashule, lakini katika maeneo tofauti tofauti, kujengewa na uelewa wa namna gani ya kujikinga na mazingira hatarishi yatakayowapelekea waweze kukatiliwa. Matendo ya kikatili tunayasikia kwenye vyombo vya habari yanazungumzwa. Kwa hiyo sisi kama jamii tuna kila sababu ya kuhakikisha tunafanya jitihada za makusudi kuwalinda watoto wetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe umekuwa kinara katika eneo hili. Kwa hiyo kwa kufata maelekezo yenu, kutakuwa na program maalum kwenye kamati ambayo itaundwa kwa ajili ya kwenda kufikia makundi mbalimbali ya watoto, kuwajengea uelewa ili waweze kujua ni namna gani watajikinga na matukio au mazingira hatarishi yatakayopelekea waweze kukatiliwa kijinsia, lakini kukatiliwa kingono kwa lugha nyingine.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.